Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuambiane, tusemezane kidogo kwa habari za maana ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaposema nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu zenye uwezo wa kuvuta na kuchoma kitu. Hizo ndizo nguvu za Roho Mtakatifu. Katika hili nataka pia tuangalie ujio wa nguvu zenyewe. Nguvu hizo za Roho Mtakatifu huja baada ya Roho Mtakatifu kutukalia juu. Roho Mtakatifu anapotukalia juu ni pale tutakuwa tuna nguvu za Roho Mtakatifu. Tuone pia mpango wa Roho kukaa kwetu. Roho Mtakatifu ukaa kwetu, juu yetu, ukaa juu yetu. Kisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa ule wa pili mpaka ule wa tatu, lakini pia unaweza ukasoma ile sura ya pili mstari wa tatu. Roho Mtakatifu ukaa ndani yetu. Kisoma Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11. Unaweza ukalinganisha na Yohana 16 mstari wa 13. Pale tunaona jinsi gani Roho ukaa ndani. Lakini sasa Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya watu waovu, hawezi kukaa ndani ya watu wachafu, hawezi kukaa ndani ya wazinzi, hawezi kukaa ndani ya wachawi, hawezi kukaa ndani ya washerati, watu wapendao anasa, wasiomtii Mungu, watu wasiowaheshimu watoto, wasiowaheshimu wazazi. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya watu walio na mioyo safi. Pia Roho Mtakatifu ametuahidi kwamba yeye atakaa kwetu. Kisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 17 na unaweza ukalinganisha na Isaya 63 ile na mstari wa 11. Pia tuangalie umuhimu wa mitume kupokea nguvu za Roho. Umuhimu wa mitume kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ilikuwa kuwawezesha kutojali mapokeo ya wazee ambayo ilikuwa imewalemea watu wengi nyakati hizo, mapokeo ya wazee. Lakini pia nguvu za Roho Mtakatifu ziliwawezesha mitume kuondoa uoga na hofu mbele za watu. Kisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13. Unapojawa na Roho Mtakatifu, unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unakuwa huna uoga tena, unakuwa umekuwa huru, unaweza ukatenda jambo kwa kujiamini na kumrudishia Mungu utukufu. Lakini pia umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mitume ilikuwa kuwawezesha kwenda kwa mataifa na kutangaza habari zinazochanganywa na desturi zao. Ina maana mataifa walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa wakienda na desturi zao huku wakizani kwamba ndiyo kumtumikia Mungu. Lakini mitume walipojazwa Roho Mtakatifu wakawaendea mataifa. Hiyo ni umuhimu mwingine wa mitume kujawa na Roho Mtakatifu. Nasi pia tukiwa tumejawa Roho Mtakatifu, lazima tuwaendee mataifa, tuwaonyeshe nguvu za Mungu, tuwaonyeshe njia ya wokovu, waweze kumjia Yesu Kristo, waokoke, waje waamini kweli kweli ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. Lakini pia umuhimu mwingine wa mitume kumiminwa nguvu za Roho Mtakatifu ilikuwa kuwawezesha kuwa pamoja na Yesu Kristo kupitia uwepo wake Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu alipokuja kwa mitume ilikuwa Kuwadhihirishia kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe yuko pamoja nao, anatembea nao, anakaa ndani yao. Ndio maana tumesema kwamba Roho Mtakatifu atafanya makao kwao waliotakasa mioyo yao, walio na hofu ya Mungu, wanaotambua umuhimu wa wokovu walioupata, wanaotambua kifo na thamani ya damu ya Yesu Kristo. Unapokwenda kusoma ile Mathayo 28:20 ukilinganisha na Yohana ile 17 na ile Yohana 14 na mstari wa 17 tafadhali. Sababu za mitume kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni kuwafanya wawe mashahidi. Tunapopokea nguvu za Roho Mtakatifu tutakuwa mashahidi, tutakuwa hatuna uoga wa kutangaza habari za wokovu na miujiza aliyoitenda Yesu Kristo. Walipojawa na Roho Mtakatifu walikuwa na maeneo manne ya kushuhudia. Eneo la kwanza ilikuwa ni Yerusalemu. Unapokwenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 hadi ule wa 36. Lakini pia unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Pia sehemu nyingine ya kutoa ushuhuda wao walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu ilikuwa Yudea, na sehemu ya tatu ilikuwa Samaria, na ya nne ilikuwa mwisho wa nchi. Unapokwenda kusoma Matendo ya Mitume 13:4 hadi 28, na unaweza ukasoma pia ile sura ya 28 mstari wa 31.